Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote ambao mko meza kuu, viongozi wangu wa chama, itifaki imezingatiwa, lakini ndugu zangu wote ambao tumehudhuria katika hafla hii, nimepewa nafasi na shehe wangu wa mkoa kuja kumwakilisha katika kufanya maombi maalum ya kushukuru, lakini vile vile katika kushukuru kuna kuomba tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ee Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye wewe unajua kila tukalo katika ulimwengu huu na unajua kila ambalo linarudi kwako kwa jinsi ambavyo mipango yako ilivyoipanga. Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakushukuru sana sana kwa uchaguzi ambao umepita kwa salama na amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakushukuru na kuendelea kukushukuru kwa ajili ya amani, kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya uchaguzi ambao umefanyika kwa uhuru na kwa haki. Mwenyezi Mungu tutaendelea kukushukuru na kukushukuru kwa kumjalia kiongozi wetu wa nchi ambaye ametutambua, ambaye amejua umuhimu wako, ambaye amejikurubisha kwako toka wakati wa maradhi ya korona, lakini ameendelea kujikurubisha kwako na kutukumbusha sisi viongozi wa dini tuwe karibu na wewe. Tunakushukuru sana kwa kumjalia rais wetu huyu ushindi wa kishindo, ushindi ambao kila mmoja alitegemea kutokana na kazi ambazo Mwenyezi Mungu ulimpa busara na hekima kuweza kuzisimamia na kuwasimamia Watanzania kwa haki, kuwasimamia Tanzania kwa weledi wa hali ya juu.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kuwa unatuambia katika maandiko matakatifu, niite nami nitakuitikia. Tulikuita wakati wa korona, ukaitika, ukafanya muujiza na sisi tukawa salama. Tunasema asante. Tulikuita wakati wa kampeni na ukaitika, ukatusaidia kutupatia kampeni iliyo salama na tulivu. Tumekuita wakati wa uchaguzi, umeitika, tumefanya uchaguzi salama na umetupatia viongozi ambao tunaamini wanatokana na mapenzi yako. Tunasema asante kwa kuwa na taifa letu nyakati zote. Ulitupatia nchi iliyo nzuri yenye kila kitu tunachohitaji katika kuishi hapa duniani. Umetujalia viongozi wazuri pia kutuongoza kutumia rasilimali zilizopo katika nchi yetu. Sisi Watanzania kila mara tunawiwa mbele yako kutoa shukrani zetu. Upokee shukrani za taifa letu tunazozitoa sehemu mbalimbali za mikusanyiko ya nchi yetu, na kwa namna pekee sana hapa tunapokusanyika leo katika tukio hili ambalo tumekusanywa na mkuu wetu wa mkoa kukushukuru wewe kwa ajili ya taifa letu na pia kushukuru kwa ajili ya Mbeya yetu ambayo imetupatia amani tofauti na miaka mingine iliyopita siku za nyuma. E Mungu, tunaomba upokee shukrani hizo, na pia tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana uwe na sisi taifa lako, uwe na hao wote ambao wamechaguliwa ili waweze kutekeleza yale walioahidi kwa wananchi, ili taifa letu lizidi kupata maendeleo, tuzidi kubaki katika amani, kubaki katika utulivu, kubaki katika upendo, kubaki katika undugu wa Kitanzania na umoja wa Kitanzania na uzalendo kwa taifa letu.
Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko la watu wako wa mkoa huu wa Mbeya mahali hapa. Mioyo ya watu hawa imejaa shukurani kukushukuru Mungu kwa ajili ya matendo ambayo umeyafanya. Kipindi cha uchaguzi wa Wakati mwingi kimekuwa ni kigumu, lakini watu wako waliposimama kukutanguliza Bwana, leo hii tunaona matokeo yaliyo mema. Asante kwa ajili ya uchaguzi kutupatia viongozi katika nchi hii. Tunakushukuru kwa ajili ya rais wa nchi hii ambaye amepatikana. Tunakushukuru kwa ajili ya wabunge ambao wamepatikana. Tunakushukuru kwa ajili ya madiwani wote ambao wamepatikana. Mungu wetu, tunajua kabisa kwamba hawa wametoka katika mikono yako, kwa sababu tulikutafuta, tulikuomba. Asante e Bwana. Na tazama pia tunapoangalia huko nyuma, tuliomba juu ya amani ipate kuchukua nafasi, na tumeshuhudia kwamba amani imechukua nafasi, tukianzia katika mkoa wetu huu wa Mbeya, tukienda na mikoa mingine, tunaona amani yako ilitamalaki.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba, tunakuja mikononi mwako, Muumba mbingu na nchi na viumbe vyote vilivyopo katika nchi, vilivyo katika nchi kavu na vilivyoko baharini. Tunakuja mikononi mwako kukushukuru wewe kwa ajili ya jambo tuliokuhitaji katika nchi yetu ya Tanzania, kusema kwamba tuna uchaguzi. Tulikuuliza kusema kwamba uweze kuweka amani na amani ikawepo katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeona kwamba uchaguzi umepita, kampeni zimepita vizuri, uchaguzi umepita vizuri. Tunakushukuru Mungu kwa watu wale ambao wamechaguliwa tarehe 28 wakaonekana kwamba waiongoze Tanzania hii kwa miaka 5. Tunawaweka mikononi mwako watoto wako wa kiume, watoto wako wa kike ambao umewateua kuanzia ngazi ya udiwani katika kata zetu, katika wilaya zetu na katika taifa letu. Baba, tunaomba kwamba viongozi hao tunawaweka mikononi mwako. Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya pekee kutupa rais anayekujua wewe kama mwokozi wako, uliyemchagua kama ulivyochagua Daudi aliyekuwa anakulilia kila wakati anapoenda kutenda mambo. Hata walipokuwa katika vita vile na Goliati, aliweza kusema kwamba Mungu wewe upo. Na sasa tunaona kwamba katika nchi yetu ya Tanzania wewe upo. Ninakuomba jambo moja katika nchi ya Tanzania. Kuna wengi ambao haitazami vizuri nchi ya Tanzania. Kuna wengi ambao hawatazami vizuri kusema kwamba Tanzania ina lugha moja. Wala kuna wengi ambao wanatamani nchi ya Tanzania kuiona ina madini mengi. Tunaomba kwa sasa hivi Mungu, funga vinywa vyote, funga mawazo yote ya mataifa yale yanayotazama Tanzania kwamba ni nchi ambayo ina vitu vingi, tutaingieje? Tunaomba tu kusema kwamba wewe Mungu, kupitia maombi haya ambayo wametangulia wenzangu, ukiyaunganisha yote na Tanzania nzima, watu wanaomba kama tunavyoomba hivi, uunganishe hasa kwa maadui wa nchi ya Tanzania, wafunge vinywa vyao. Tunaomba amani, tunaomba upendo, tunaomba ushirika, tunaomba kwamba Mungu wetu tusiuone ukabila katika nchi ya Tanzania. Kwanza tunakushukuru. Najua kwamba tumetembea nchi nyingi, tumetembea katika mataifa mengi, hata vyama vyenyewe vimekuwa na ukabila, lakini katika nchi yetu ya Tanzania umeunganisha vyote, kila mahali. Chama hatujasikia cha mkoa, chama hatujasikia cha ukabila, tunasikia vyama vyote vinakuwa vya pamoja. Na tunaomba kwa ajili ya chama ambacho umeteua ukamweka rais ndani yake, tunaomba kwamba wote walioteuliwa katika mwaka huu wawe mikononi mwako. Ninaomba kwa ajili ya watu wote waliopo mahali hapa. Hakuna aliyejua kwamba atakuwa mahali hapa, lakini wewe ulijua kwamba atakuwa mahali hapa. Tunaomba kwamba uonekane, uwe katikati yetu. Yote katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante. Nashukuru.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.